Superstitions, kulikuwa na hizo story zilikuwa tunasikiaga hapa na hii, zilikuwa hapa na hii za usikatie dem wa coast ati ovyo ovyo, ati ukienda coast alafu upate dem kwa club, anza kwa jini.
Zilikuwa real. Anaweza kuwa jini.
So like even one of the funniest stories vile nilikwambia, mukumbuka jokes mob zile,
Ah, stories za Siseme leo nipo na muda.
yeah.
Nimetumwa na Wapwani kwa ajili yenu wa bara, ndio.
Sindio? So mukumbuka jokes mob zile Rapture shai make. So kuna siku moja ile tushai, sijui story ilitoka wapi, so tukiongea na Rapture, tukaanza kuongea juu ya dem, ati umeenda kwa club ukapata dem supu, alafu mki have sex akaanza kubadilika.
Rangi.
So nakumbuka,
Chameleon huyo.
Rapture akisema nati hata shikilia tu hiyo mguu ya mbuzi mpaka amalize. Akishamaliza ndio atashtuka like, hey! Lakini that time iko kwa shughuli, hakuna kustop, ni tuendelee mpaka tumalize. So hizi stories zilitoka wapi? Nyi wanaume ndio mlianzisha, ndio we stay away from your women, ama ilikuwa nini? Nachika hiyo kusema ati dem ana meno ndani ya nini, ilikuwa tu ma superstitions kibao sana.
Amna, hiyo ipo kwenye hata kwenye vitabu vya dini mzee. Tusome Biblia na Kurani nzuri. Sama za mitume nini na manabii, sama za kina Muhammad na Musa huko. Wana jina fulani Kiarabu nimesahau. Haimaanishi wana meno kabisa. Ni simple tu, ile sehemu yao asili ni ndogo. Ndogo alafu imefunga, alafu iko dry, ukiingiza hivi hiyo friction mnakatana katana, iko wazi hivyo tu. Alafu sasa mtu we pia umekuja hapo kiuniuni, umetoka hapo industrial area hapo, umekuja hata hutaki kuwa romantic, umeshika umegeuza nini, mnataka kuingia. Yani hata yani kitu ni ambayo ni wet ni jasho lako tu. So baada hapo mna hiyo friction nini na nini, mnakatana, hiyo ndio hiyo watu wanakatana, hiyo ndio kukata maji huko.
Oh.
So hizo story,
'Cause ilikuwa mingi pia, kulikuwa na ile ati
actually majini, story za majini ni true, tunajua kabisa.
Yeah. True aje majini?
True ziko majini, the genie ziko.
Yeah.
Yeah, hiyo ni story vizuri sana watu waijue.
'Cause
Kuna beings that we can see, hiyo ni kitu wazi tu. We are human beings, right?
Yeah.
Hata zama za creation, hata vitabu hivi vya dini vinasema kwamba waliumba binadamu na majini. Ushaona? Us na watu wengine ambao wanaweza tuona kisa tuwaoni. Ushaona? Na zama za Nabii Suleiman, nikiwaregesha kwa Quran, ambayo Wakristo wanamuita Solomoni, sio? Alipewa wisdom, sio? Alikuwa wise, sio? Moja kati ya kitu wise alikuwa anaweza kuongea na wanyama na vitu kama hivyo. Unaona, watu waliamini hivyo. Ndio wazungu wakatengeza movie kama za kina Tarzan. Ushaona?
Yeah.
Alikuwa anaweza kuamuru sijui upepo sijui nini, unajua? Na majini walikuwa, kwa sababu zama hizo, ukitaka kujua kwamba hizo stories za majini ziko, ni kwamba huyu shetani, huyu ibilisi huyu ambaye tunamuitaga Lucifer sijui, ama wengine watamuita Satan sijui ni majina yote hayo. Huyu alikuwa jini. Hivyo tu, hakuwa malaika, alikuwa jini. Kwa historia ya Genesis yote, the Old Testament na mpaka mambo na Quran nini, wanaamini kwamba kulikuwa na majini hapo anaishi hapa kitambo. Afu akapotezwa wote. Akapotezwa wote, akabaki kidogo, kijini kidogo. Ndio mzee huyo. Akaja achukuliwa hapa akaenda kuishi juu kule. Kuishi huko juu wanavyoamini wao, akaishi na malaika, akajua nyimbo, kajua mpaka akaa naomba, anafanya kila kitu sahihi. Ndo Waislamu wanamuita Basigda, alikuwa na sigda kubwa cause kila pahali kwenye heaven aliwahi kusujudu, ushaona? Lakini sasa akajua everything, tasks, nini, kila kitu. Na jini huyo aliumbwa na moto. Yeye taka na uzaliwa. The superior being ana hiyo kwamba alikuwa anajua destiny ya mshikaji. So aliumbwa na moto, alafu malaika ameumbwa na nuru. Nuru ni light, sio? Ndio maana hata kwenye hizo, unajua hizo tunasema based in vitu watu walivyosema na madini. Sio Afrika, sijarudi kwangu kule, sawa? Nipo kwenye vitabu Bible vya dini.
Yes.
Light na vitu kama hivyo. Ndio maana wazungu wako so much wanaweka picha za ma angel ni white nini. Lakini light uliambiwa light ni white tu. Hizi zote ni wazungu wametengeza kwamba white ndo light. Sijui mbona vizuri? Light ndo white, oh, hivyo tu. Lakini wanaamini darkness ni hivyo, unaona?
Yeah.
Lakini sio ukweli. So point ni kwamba yule alikuwa ni jini. Adam ambaye ni baba yetu wa kwanza anaanza ku masuala ya ameumbwa na udongo na vipi. Jamaa akaambiwa basi huyu ndo atakuwa ahead of everything. Sawa?
Watu wakaambiwa basi hebu mumpraisini, yani mumpraise nini? Ushaona? Mumsujudie nini? Jamaa akasema mimi siwezi, mimi nimeumbwa na moto mzee. Huu ni mchanga huu.
Mm.
Siwezi. Hiyo ndio kosa alifanya tu. Hakuna kitu chochote kwenye vitabu vinasema.
Yeah.
Hiyo ndio kosa alifanya, alikataa. Yaani alikeuka alichomwambia the superior being, au sio?
Mm. Yeah.
Ikabidi hivyo basi, kama ni hivyo wewe nakufukuza hapo. Akatupiliwa mbali ya duniani.
Mm.
Lakini sasa kulikuwa na nguvu na jini, sababu waliumbwa na nguvu zao. Sisi tuliumbwa na nguvu ya kuja baadaye kuja kuchagua.
Yeah.
Kosa la binadamu ni kwamba tuliwekwa kwenye Edeni ile sijui paradiso ama wapi. Mimi naitaga Masai Mara tu pale, sio?
Mm.
Tuliwekwa pale Masai Mara yetu pale heaven, sio?
Mm.
Kana tunaona machui, masimba, unajua mti wa makahawa, not makahawa, sorry, bahari ya asali, maziwa, nini na nini. Kwa pale pale Mungu akaona jamaa amekaa peke yake, akabidi apate partner, ampatafutie partner. Ndio neno linatokea woman.
Yeah.
Woman, woo kwa lugha zingine ni wound of a man, ambayo imetoka kwenye mbavu huku, ushaona?
Mm. Yeah.
Ambao sasa point ni ndo shetani anakuja, ambao shetani, neno shetani, wewe ni shetani, ni mtu yoyote, kitu chochote ambacho kiko evil ndo shetani.
Mm. Yes.
Lakini jina lake itwa Ibilisi. Sasa yule alikuwa jini, lakini sasa kukawa na majini wengine ambao walikuwako huku, vile vita vikifanyika walibaki sijui kwenye miti miti na nini, waliumbwa wale kwenye hizo siku 7, waliumbwa wale majini.
Yeah.
So majini nakuja kwenye point kwamba si tunaitaga ruhani.
Yes.
Kiswahili inaitwa ruhan.
Mm.
Ruhani ni roho, ruh ni roho. So ruhani ni roho mbili.
Mm. Yeah.
Sawa?
Yeah.
So kuna pahali mcoast, hata si coast, kokote.
Mm.
Sasa sijaregesha kwenye mythology ya Africa. Nataka tutaenda huko. Lakini unaweza pita pahali ukasikia tu mwili umesisimuka, umekuwa possessed.
Mm.
Na it's not you real. It's not that you're faking, it's not you real.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wa Mijikenda tuliita mapepo.
Mm.
Sawa? Nyinyi mnaitaga mapepo. Ndio hao wao mapepo, ndio hao majini, ndio hao ruhani.
Mm. Mm.
Sawa? Being fulani ambao sio wewe, something ambazo sio your inner being, sio your subconscious mind, sio hizo.
Yes. Mm. Mm.
Sio instinct, sio hizo. Ni kitu fulani tu kidude fulani ambao hujui, ambazo sasa pia labda kwa maombi na kwa belief fulani zinatokaga. Unaona? Hata tukirudi kwa Afrika zamani, sorry, nilikuwa naongea na for Buddha Blaze wakati fulani, ananiambia chimbuko la ugei nini hizi zilikuwa kitambo Afrika, watu wakujua tu.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Hata ambao South Africa kwao kule, tunamjua dada yetu ule, sio?
Yeah. Yeah.
Aliwahi kusema kulikuwa watu wanaweza posesika jamaa akaposema nataka.
Mm.
Sasa bini limekuja na kidemu, afu jamaa sasa anataka mimi, akaenda kufumuliwa.
Yeah.
Akiamka amevunjiwa yai. So nashangaa
Oh, shit.
huyu jini, ndio maana
This is saying sasa
Kiswahili jo, umevunjiwa yai.
ndio maana utakuvunjiwa yai yani, si unajua yoki lile, au sio?
Eh. Eh, sinajua.
Ndio maana slang hizo sasa. Ndio kama tukienda huko slang zetu watu watapagawa nazo.
Uh-huh. Mm.
So ndo point ambazo zilikuwa hivyo. Unapata, huyu jamaa ana pepo la ngono.
Yeah.
Ana kama jini fulani anapenda tu sex tu.
Mm.
Kuna mademu wakifumuliwa washapata peace. So hizo lakini stories za watu wame exaggerate, lakini hizi beans zimekuwa mpaka kwenye hizi aya za Quran.
Mm.
Unajua Quran ile kuna part mtu anaweza somewa bro kwa chizi kikweli.
Mm.
Hizo ma kusomea badili na vitu kama hivyo, watu wakikuibia na vitu kama hivyo.
Mm.
Kuna mafalaki story, hiyo ni elimu nyingine hiyo ambayo tunarejea kwa Egypt mbali mbali sana, the secret of numbers. So hiyo it's more beyond our knowledge. So ambao zote zinaitwaga sihiri.
Mm.
Sihiri from the word siri ni elimu fulani ambayo Mungu hakutaka sisi tuwe nayo. Kwa mfano, ametuweka Garden of Eden, amekuja kinyoka kile, unajua kishetani kile kimemdanganya dada wa tunda ila kikweli na nini, na kati alikuwa shaambiwa hii tunda usile.
Mm. Mm. Mm.
Amekuja pale amemsisitizia mshikaji Adamu nini sinakuta fresh tu, wakamega.
Mm.
Walipomega ndo anajikuta wako uchi. Point hapo unakuja kujifunza ni kwamba ile ilikuwa ni the knowing.
Mm.
Yani
Lakini unajua, hiyo story ina go back to ile vile kwa tunabonga juu ya metaphors.
yeah.
So the same ulisema nyoka pangoni, ina go back to nyoka. So nyoka, alafu kuna matunda mbili.
Nyoka ni
Yeah.
So si akacheza na matunda, alafu nyoka ikaamka.
Sasa hiyo ni metaphoric.
Alafu akajua,
Hiyo ni metaphoric, lakini hiyo ni metaphoric actually na ni nzuri sana.
yeah.
Lakini haiwezi kuwa hivyo kwa sababu gani?
Yeah.
Sababu ya yule mwanamke kuwa pale ni awe partner, ampatie furaha, awe na mwenzake.
Mm. Yeah.
Mbona hakutengeza mwanamume mwingine kuwe na Tom na Tom? Sijui umeelewa vizuri?
Mm, mm. Yeah.
but saa Si kwa ubaya, but this story, I can take it all the way left if you want.
No, left kabisa, yeah.
Wanyama zingine zote alikuwa ameunda msee na dem. Only binadamu ndio alikaa akasema, mbona huyu msee iko peke yake na hizi wanyama zingine ziko na si hivyo ndio
Wanyama alianza umbo wa kwanza ni ya binadamu aliumbwa, yeah, wa
who was the, yeah.
But hata nafikiria
mwisho.
Yeah, was the last.
So obviously ilikuwa ni lazima atatengeza
tumeenda.
Lazima atengeneze mwanamke.
mwanamke. Yeah, lakini point ya knowingly ndo point ambayo vitabu vinasema ndo walifukuzwa kwa sababu walikuwa wanajua. Ndo maana pia watu wamebeba kiharaka kwa sababu wajua elimu iko hivi. Elimu kuna pale ukienda ukiambia hii ni kisu, wanaweza kubali ni kisu kwa sababu hawako exposed kwa kisu cha kikweli, sio?
Yeah.
Na that's how knowledge is, right?
Yeah.
So kwa haraka haraka baada hapo dunia binadamu wakawa wanavumbua vitu nini, so it's like they became gods in themselves. So like that knowing, tunarudi kwamba that knowing ilikuwa itakikana.